God will only give you what you have assumed. Umekatalia gari, gari inakuongelesha, pesa inakuongelesha. Mungu hatakupea pesa kwa sababu wewe uko na appetite kubwa ya pesa. Sitaruka. Oh, shakatalabasi. Hey. Are you getting blessed?
Yes.
Kama unabarikiwa inua mkono. Hey, watu wote wanabarikiwa.
Yes.
Mimi kitu napenda ndio hii. Na huwa naichukulia hii mambo ya kiroho kama mambo ya kawaida. Ukiwa kwa shule wakwambie kwamba 1 plus 1 is equal to 2. Na wewe uingie exam room, uanze kutengeneza question yako, utengeneze majibu yako, utaanguka mtihani. If they say 1 plus 1 is equal to 2, don't get in the exam room and create your own questions by saying 1 plus 1 equals to 11. You will fail that exam. So everything I teach here, I always practice it. And that's why if you don't follow the procedure given by a teacher, you will fail that exam. The same thing happened in the kingdom of God. If you don't follow the principle, the procedure, you will fail. As we are praying, follow the procedure. Prayer alone minus sacrifice, you will get a blessing. You will get an answer. But jibu ya mwenye ameomba akatoa sacrifice, there are two different answers. Bwana asifiwe.
Amen.
So let your in-laws know your God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aki. Mama alipopanda ndege akapiga simu akasema tumeamka. Nikasema nimewaona. Baada ya 10 minutes simu sasa network hakuna. Sasa unajua wameshaenda mbingu nyingine. Huko juu hakunanga network. Wale wenye hawajawahi, mimi nimeshaipanda ndege. Wale wenye hawajawahi panda ndege ni kuzuri. Ni mzuri. Kuna level unafika na network inapotea. Iko tu, unaona tu simu iko on. But if I try to reach you, I cannot reach you. Tena unasikia wakiendelea sasa unasikia "Thank you for boarding with Jambo Jet. Tuko tunataka kuanguka." Naona network inarudi. That, listen, an encounter of 45 minutes ilifanya mama akasahau shida zenye alipitia 12 hours. Haongeangi hiyo. Haongeangi. Anaongeanga tu ndege. Mtoto wangu, ulinipandisha ndege ningekufa kama sijapanda ndege. Huyu ni mama ambaye alinikubali wakati nilienda kwake. Wakati sikuwa nafanana kama vile niko. Wakati kama sikuwa na chochote. Mama alisema nimependezwa na roho yake. Nitampea msichana wangu. Na mama akasema kwamba ishini kwa amani, pesa hutafutwa. In fact, Kikuyu says money is looked after. Hiyo ndio sema ya kila Mkikuyu, pesa hutafutwa. Mama aliniambia pesa utafuta, endeni mtafute pesa pamoja. It is good when you begin life with nothing. Unalala tu chini hapo. It is very nice. Bwana Yesu asifiwe. Very enjoyable. Na si tumtalala chini forever. It is good to begin life kupika mkitumia stove. Kidogo ukivaa nguo inanuka tu moshi ya stove. Kuna utamu yake hapo ndani. It is good when you begin life kama mko na sufuria moja, sufuria mbili, hiyo ndio inapika mboga, inaoshwa, hiyo ndio inaweka ugali. It is nice when you begin life mkikaa chini, chini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo kuna na mzee hapo, kuna vile Mungu anajitukuzana katika hiyo ndoa. But kuna wasichana wanataka waende huko kulivyo. Wasichana wanataka kwenda mahali kulivyo kuko mbali, malazi mashaka. Kwanza ukitembelea kijana unakimbia kwa bedroom unaangalia analala wapi, alafu unarudi unakaa. You want to be sure of where your Mama yake angepanda ndege. Pana kutafuta mahali malazi umeshatandikwa. Umetembelea kijana una time time akitoka nje unaenda unaguzaguza mattress unainua hivi. Uone analala kwa majamvi. Unajua zamani nilikuwa naona wanachukua hii banana fibers. Hii ndizi imekaushwa na unaenda unashona gunia, alafu unaingiza hapo ndani. Unaingiza hapo ndani. Sasa unapata kijana ameweka kitanda, ameweka shuka, wewe unaenda kuinua, unashikashika hivi. Alafu unarudisha kama ametoka hivi. Ukipata ni majani kwa huko chini unatoroka. And that's how people run away from places. Unataka kwenda mahali kumetengenezwa na wewe mwenye penye unatoka unataka kwanza kutengenezwa. Wewe kwenu unalala chini. Haujalala kwa kitanda. Unataka mwanaume mwenye ako na 6 by 6. Heavy density. Dr. Mattress. That's how people miss on God. That's how people miss on their divine intervention.
Amen.
As I wind up, maisha. Bwana Yesu asifiwe. So as I wind up, what is a sacrifice? Nimewaambia kwamba the only thing that can make your prayer effective is a sacrifice. Now before you go there, open with me First Samuel 7, chapter 7, verse 5 to 9. First Samuel 7, 5 to 9. I'm left with the 20 minutes. Then Samuel said, "Assemble all the Israel," the way you are assembled here, "at Mizpah, and I will intercede with the Lord." Samuel akasema kwamba wakusanye watu at Mizpah, mimi ninaenda kuomba. Our dad is praying. Bwana Yesu asifiwe. And we are here. Tumekusanyika hapa. Then Samuel said, intercede for you. Continue. When they had assembled at Mizpah, they drew water and poured it out before the Lord. Now, the sacrifice they are only affording to give is water. Na ule naye amechinja mwana-kondoo. Lakini hawa wamekusanyika, the only thing they can afford to give God is water. Because water is cheap. Water can be afforded by anybody. Bwana Yesu asifiwe. So that's the sacrifice they are saying. The only thing we can offer to God is water. So, before I drew water and poured it out before the Lord. On that day they fasted, and there they confessed. Wakafunga vile tunafunga hivi, wakaomba Mungu tusamehe dhambi zetu, huenda tulikukosea, huenda nini. They are praying. We have sinned against the Lord. And Samuel was a leader of Israel in Mizpah. When the Philistines heard that the Israel had assembled at Mizpah, the rulers of the Philistines came up to attack them. Hao watu wamekuja kuomba. Umeona? They have come to pray. But the enemies hawaogopi kwamba they are before the Lord. The enemies are planning to attack them. It's very ironical. You are before the Lord na ugonjwa inakuchapa tu. You are before the Lord na kuna a spiritual slap inakuland tu hapo. Haya. And when the Israel heard about it, they were afraid because of the Philistines. Continue. They said to Samuel, "Do not stop crying out there." In other words, they are telling Samuel, continue to pray. They are not praying. They are telling Samuel, continue. Samuel is on the mountain. I don't know if you are getting the interpretation.
They are telling Samuel, kuna wenye watakupigia, "Pastor, unaomba kweli? Mimi naona huku kwangu mambo haiko sawa. Are you really praying?" Someone is calling to ask, "Pastor, are you really praying? Because things on my side are not right." A Christian, a follower, a born again Christian, calling his pastor to confirm if the pastor is praying for him. Bwana Yesu asifiwe. That he may rescue us from the hands of the Philistines. Anaambia pastor, wewe omba tu. Omba tu, maombi ni yako tu. Kulia ni kwako tu. So he's crying on behalf of people. Continue. They said to Samuel, "Do not stop crying." He continued. Then Samuel took a suckling lamb. Something has changed. Are you getting that thing? They pray. They are praying. At the same time, the enemy is coming. No, there is something that they have not done that can keep the enemy off. So Samuel akapata ufunuo. Akasema, "I'm going to give a sacrifice." Samuel took a suckling lamb and offered it up as a whole burnt offering to the Lord. He cried out to the Lord on Israel's behalf. Najua burnt offering wanachukua ng'ombe hawamchinji. Kama ni kondoo hachinjwi. Anachukua akiwa hai. Moto imewakishwa, anaekelewa. Na hiyo moto inakula hiyo kondoo pamoja na mifupa. Inakuwa ash. That's what we call burnt offering. So the burnt offering to the Lord, he cried out to the Lord on Israel's behalf, and the Lord answered him. The Lord answered him after doing what? After giving an offering, a sacrifice. So that means people love prayer. From the context, people love prayer. There are enemies you cannot finish with water. Instead of giving a sacrifice, they were giving water. And God ignored the water. Maana water can be afforded by anybody. Water is cheap. That's why they could give water. So they are praying, they are giving water, but the enemy is still attacking. So a sacrifice, after Samuel giving a burnt offering, the enemy fled. So an offer, a burnt offer, a sacrifice, there are enemies you cannot finish with water. Some battles come even after pouring water. That's why after this prayer, kuna battles ungali utapigana nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
If you don't pray well, what is fighting you will still come after you after this prayer and fasting. God is so much concerned with the expected steps you take in life. Something will continue frequenting your life even after 40 days of prayer and fasting. Because you have not done what? You have not given a sacrifice. Some enemies don't care even when you repent. They have repented. But still, the Philistines are coming after them. Some battles or enemies don't just respond to crying, respond to tears. They only respond to sacrifices. Bwana asifiwe.
Amen.
I started by saying, someone can pray for only 2 hours. Anapata jibu, anaenda. Another person will pray for one month na still hatapata jibu. What makes the difference is how you carry yourself before the Lord. Be different this year. Be different. Be different. Don't serve God the way you served Him in 2022. That's why He did not respond. I want your life to be an airport of heaven. I want your life to be like a magnet. You have prayed for long. You have cried for long.
You have suffered for long. There are things that have tormented me for long. But this year, 2023, me and my wife, we are going to change the way we have been serving God. It is a decision that we have made. I don't want to pray and not look like a person who is praying. I met a certain pastor of God, a man servant of God. Alikuwa amekuja hapa, kuna shule hapo ukiendea hii njia ya Sinoba, kuna shule fulani huko ukienda na hii njia, sijui inaitwa aje. Na kuna secondary fulani hapo. Ukiona ukienda na hii njia kuna secondary fulani koroga hivi. Huyo mtu anatoka Busia. Alikuwa anatoka Busia. So amehubiri, amemaliza kuhubiri, Wakristo hata hawajampea fare. Hata pastor amebeba Biblia. Kwanza nilimpita tukitoka hapa church, nikafikiria ni mtu tu ako karibu. Tukampitia hapo kwa daraja, hii daraja kuingia Mateka. Mimi nikapita na gari yangu. So nikaenda nikadrop mama, nikaenda nikatibu mahali, kurudi nakutana na yeye. Ikabidi nisimamishe gari. Nikamuuliza, habari nzuri. Ai, nimekuona. Unatoka wapi? Natoka kuhubiri hapo kwa kanisa. Namuuliza unaenda wapi? Ananiambia niko naenda Busia. Unajua hiyo ni saa 1:30. Sasa ametembea amefika Mungachi. Amefika Mungachi saa 1:30 ya usiku. Namuuliza unatoka wapi? Natoka kuhubiri. Na fare ati sina. Na ulikuwa unahubiri hawakupea hata sadaka? Ati hakuna. I'm not giving this story to criticize the man of God. No. But there is something you can pray for people, una bless watu na wewe mwenyewe maisha yako haibariki. Watu wakikuangalia unapokuwa hapo ukihubiri, watu wanasema maisha yako iko sawa. Lakini ni wewe unajua kile ambacho kinakukula wakati uko peke yako. Ilibidi nitani gari, niingize mtumishi wa Mungu kwa gari. Nikampeleka mpaka Busia. Nikamwambia umefika? Ati hapana. Nikatoa 200 shilingi kwa mfuko nikampea, nikupeleke mahali penye unaenda. Tulifika saa 3, saa 2, saa 2 na saa 3. So it is you who know yourself. Kuna makati inafikanga you become real with God. Unaambia Mungu, I want to forget what people know about me. The way they see me, nimesahau. Now it is me and you. Usiponibariki sikuachi. So you can be blessing people and your life is in a mess. Naweza kuwa nahubiri hivi nabadilisha maisha ya watu, lakini maisha yangu haibadiliki. Kuna watu wako na story, wanakuambia ni watu wamepitia kwa mikono yangu wamefanikiwa, mahali wako wako sawa, lakini mimi mwenye nawabadilishia maisha, maisha yangu imekataa. Kuna wasichana nimeweka kwa nyumba yangu wameoleka na harusi, na mimi mwenyewe hakuna mwanaume ananiona. Kuna watu wamepita kwa mikono yangu, maisha yao yamebadilika, lakini mimi my life is still the same. I refuse to bless people and my life remains the same. I refuse to change the destinies of men and my life remains the same. I refuse to meet great men of God and my life remains the same. I met Mosolo once. I've never gone back to Mosolo. Something changed about my life. The man gave me 100 shillings. The 100 shillings Mosolo gave me changed my life. What is it that you have sat down? You have sat before anointing, and anointing has not wrapped itself on you. Check your prayer pattern. Check your prayer life. It's only the prayer life that can change men. It's Only your sacrificial giving that can change me. Nakataa mama kanisa, mimi nimesoma na nikae kama mtu mwenye sijasoma. It is very painful. Nakataa kuzaa watoto na nikae as if sikuzaa. Watoto wamechanganyikiwa, wote ni walevi, mwingine amekunja nguo ikaapa, mwingine hana nguo, na ni watu wakubwa, wamefika 50 years, hawana mume, hawana mke, hawana watoto, hawana maboma. As a father, how will you feel? You are almost dying, and what you are leaving behind is bad. It is very painful. I started by saying, may God not drop you the way. It is very painful, mama umezaa na mtoto mwenye umezaa unasikia wamemuua kwa sababu alikuwa anafanya mapenzi na mwanaume mwingine. Very painful as a mother. Very painful as a father. Unaposikia kuna mtu ameuliwa kwa njia, unasema watoto wengine wanakatazwa kutembea usiku na hawasikii. Unapoenda unakutana ni mtoto wako ameuliwa. Very painful. It is very painful when your miracle has come and you are in hiding. It is very painful when your wedding ring has come and you are in hiding. It is very painful when your employment has come and you are in hiding. It is very painful when your time of remembrance has come and you are in hiding. What will you do when it is your time to be blessed? But when they look for you, you are nowhere to be found. When they look for you, you are nowhere to be heard. When they look for you, you are nowhere to be seen. When they look for you, you are nowhere to be found. I pray this year, when the grace of God will be coming to visit this house, I pray for you as I pray for myself. May I be found. May I be found. May I be found.
Hallelujah.
What do you do when the car key is being swinged in the air? It is looking for Felistas and Felistas is hiding. It is looking for Thomas and Thomas is hiding. It is looking for Ombasa and Ombasa is hiding. It is looking for Emmanuel and Emmanuel is hiding. It is looking for you and you are nowhere. You are nowhere to be seen. You are nowhere to be found. You are nowhere to be heard. It is very painful. The way you have served God, the way you have walked before God, the way you have walked, the way you have sacrificed. But when it comes to the time of reward, you are nowhere to be seen. Where is Saul? Saul ako wapi? Saul aliyekutana na Samueli ako wapi? Tumeona Saul akamwekea mafuta. Saul ameenda wapi? Where is Saul? People are asking. We have seen Saul being blessed. We have seen Saul being blessed. We have seen Saul being anointed. Where is Saul? Mungu ndiye alisema Saul ako katikati ya equipments. Yani God is looking for you and you are here hiding under the mixer. Find me that scripture. If you are online, tafuta hiyo scripture nasema, wanauliza, where is Saul? Wanakuambia kwamba the Saul is hiding. As I wind up. Baba, may you be found.
Amina.
I pray may you be found, Mama. I pray may you be found when the green card comes, Peter. May you be found. May you be found when the green card comes, may you be found. When your time to be remembered comes, may you be found. Usitembee tu na Mungu, ikifika wakati wa reward hauko. Na vile umeng'ang'ana, na vile umeomba, na vile umetoa, na vile umejishughulisha, vile umeng'ang'ana kwa huduma, wakati wa kukumbuka imefika, wewe hauko. Wakati watoto wako wakumbuka umefika, watoto wako hauko. Wakati wa kunyakuliwa umefika, wewe unaacha mume wako, unaenda peke yako. I pray when I go to heaven, I want to see my wife and my children. Kuna vitu zimejificha.
Ambazo saizi unatakana wewe ukisherehekea. Jacinta Mikali, there are things that are in the hiding. You ought to be celebrating them today. But when those things come looking for you, you are nowhere to be seen. They go back. They say the person you have sent us to is not there. You might be here, but you are not here. Being here physically does not mean you are here. Seeing does not see. Kuna kuona na kuna kuona. Having eyes does not mean you are seeing. There are people with the eyes but they are not seeing. Enda tu kwa Google, sema tu, "Where is Saul?" All right, Saul is hiding in the equipments. Hivyo tu. I want to finish with that. First Samuel chapter 10. Good. First Samuel chapter 10 verse 22. Then he brought forward the tribe of Benjamin, clan by clan, and Matri's clan was chosen. Finally, Saul son of Kish was chosen. Ni mtu amechaguliwa. Bwana Yesu asifiwe. But when they looked for him, he was nowhere to be found. Bwana Yesu asifiwe. There might be things that are looking for you. But when they search you on the network of heaven, you are not to be found. Kuna kazi mzuri inakutafuta, but haupatikani kwa network ya mbinguni. Kuna pesa mzuri zinakutafuta, but when they look for you, you are not to be found. I pray, may you be found. May I be found this year. May I be found. The way you are saying amen, you are doubting yourself. Wewe unajiona huwezi patikana. Continue. So they inquired further of the Lord. Ukifika mahali baba yako ya kiroho anakutafuta mpaka anauliza Mungu, Collins ako wapi? It's a terrible case. Huyu Collins mwenye nimeonanga amekuwa rada, amekuwa sawa in the spiritual realm. Lakini saa hizi nikienda kumtafuta kiroho simpati. Mpaka baba wa kiroho anaenda kuuliza Mungu, Ombasa ako wapi? Kitu yake iko empty, hayuko tena. Jioni moja Yesu akawa anatembea jioni, akizunguka the Garden of Eden. Akawa anazunguka, anatafuta, anaambia, anauliza Adam, "Where are you?" There are people here. The voice of God is asking, "Where are you? Where are you? Where are you?" So they inquired further of the Lord. He has the man come here? Amekuja au hajakuja? Jackie. Wanauliza, hii funguo, mwenye funguo amekuja? I dreamt mama alitupea ufunguo kwa usingizi nalala. Sina gari, niko na pikipiki. Lakini nikaota mama amechukua funguo akanipea. Na nikakuja nikawaambia hapa. Mama wakachukua funguo, they did it practically. You saw it here. They gave me the key. After 2 months, I had a car. Which means the key was hanging in the atmosphere, looking where is Collins? The car is here. Where is he? But I thank God, the heaven located him. Has the man come yet? And the Lord said, yes, he has hidden himself among the baggage. The baggage. Kwa mzigo. Ako katikati ya mzigo. Na huyu ni mtu amepakwa. Ni mtu ametoka kukutana na Samuel. Amemtia mafuta. Lakini Biblia inasema kwamba alipoondoka kwa Samuel, Mungu akabadilisha akili yake. That's why unamuona instead ya kwenda in the will and in the line of God, The man has hid himself in the baggage. The man has hid himself in the equipment. There are things people are hiding, they are here, but they are hiding something. Therefore, when God looks at you, he cannot find you. There are people that are here, but they are hiding in prostitution. People are here, but they are hiding in theft. People are here, but they are hiding in things that you cannot even say. That's why when the heavens come looking for them, it will take only God to locate the man. Rise up on your feet. Father, I bless you. Thank you for your word. Thank you for your word. Thank you for using me. Thank you for using me. Thank you for using me. Thank you for using me.